Maswali kichwani asubuhi hii ya leo. Supreme Court, mahakama ya juu zaidi nchini Kenya, imewaruhusu, imekubali kwamba mashoga wanaweza kuwa na vuguvugu lao, NGO yao nchini Kenya, mahakama ya juu zaidi. So mashoga. So LGBTQ wameruhusiwa Kenya na mahakama kuu kwamba wanaweza kuwa na vuguvugu lao la kuongelea masuala yao. Na ikumbukwe kwamba sheria za Kenya at the same time haziruhusu kwa mfano mwanamme kumpenda mwanamme au watu wa jinsia moja kupendana, hairuhusiwi kisheria katika nchi ya Kenya. Sasa huku wengine wakisema kwamba sheria hairuhusu, Supreme Court inasema kwamba wanaruhusiwa, lakini kuwa na vuguvugu lao la kutetea maslahi yao ya kawaida. Ni sawa tu na kusema, kwa mfano, najiuliza mimi maswali kichwani, unaweza kuwa wewe ni mfisadi na ufisadi hauruhusiwi nchini Kenya, lakini mnaruhusiwa kuwa na vuguvugu la kutetea wafisadi? Na kama wewe ni mwanamme unapenda mwanamme mwenzako, mbona unasisitiza sana kutambuliwa? Mbona unataka kutambuliwa sana? Mimi ni mwanamme, Manu ni mwanamme, tunapenda wasichana, mbona hatusisitizi kutambuliwa sisi kwamba tuwe na vuguvugu letu la watu ambao wanapenda wasichana? You know, ni maswali kichwani tu.
Maswali.